Kwake Bwana ulinipa wokovu, siachi kumwimbia pote niendapo. Kuteswa kwake Bwana ulinipa wokovu, siachi kumwimbia pote niendapo.
Psalm 24. The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. For he founded it on the seas and established it on the sea, on the waters. Who may ascend the mountain of the Lord? Who may stand in his holy place? The one who has clean hands and a pure heart, who does not trust in an idol or swear by a false god. They will receive blessing from the Lord and vindication from the God their Savior. Such is the generation of those who seek him, who seek your face, O God of Jacob. Lift up your heads, you gates, be lifted up, you ancient doors, that the King of glory may come in. Who is this King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Lift up your heads, you gates, lift them up, you ancient doors, that the King of glory may come in. Who is he, this King of glory? The Lord Almighty, he is the King of glory. The word of the Lord. Thanks be to God. Asante. Kwa hivyo, baada ya kusikiliza zaburi hiyo inayouliza nani ataukwea mlima wa Bwana, na tunaambiwa ni yule mwenye mikono misafi na moyo msafi. Tumekuja kutafuta neema za Mungu katika huu mlima mtakatifu. Tumekuja kutafuta kutakaswa. Tumekuja kutafuta utakatifu, na ndiyo maana tunaalikwa tuweze kumfungulia milango huyu mfalme wa utukufu ambaye ni Kristo katika mlima mtakatifu. Bila shaka tukifungua mioyo tutakutana naye na atatubariki. Kwa hivyo basi tujiandae kuukwea mlima mtakatifu wa Mungu kwa sala. Twambata kima kitheu tuboyete na nichoba ikethiwe kunena ondu sabuli isu yatia umbanie mauma kungoa yaku kwambata kimani kitheu kuthio komana na Mwĩai ni chalo kitheu tukwambia bau na kutata muno vaikethiwe kunena tata muno ona simo vosia twambe unena na Mwĩai kimani chake kitheu tutongoiwe ni asikavu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwe yethwe nenyu. Karibuni wa Kristo wapenzi, mapadre, askofu wetu, mapadre na sisi sote, ili tuweze kupanda mlima wa Bwana kwa njia ya msalaba, tuweze kwa kweli kupata baraka zaidi na kupata neema na kupata utakaso. Bwana mkombozi wetu, ninakuja leo kufuata njia ile uliyoshika siku ya kufa sadaka yetu. Nimetubu dhambi zangu zote na ninataka kugeuza mwenendo wangu Ninaomba kwako niwapatie roho za waamini marehemu waliomo toharani, rehema zote alizotolea kwa kanisa kwa njia ya msalaba. Nawe Maria Bikira Mtakatifu, ulipaswa habari ya kuleta mkombozi wetu aliyefuata njia ile nyuma ya mwanao, uliyefuata ile njia ya mwanao, uniangalie kwa wema, unitie moyo mkuu, nisipende dhambi tena, nikivumilia kazi ya usumbufu na mateso ya makutano yatakayonipata. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kituo cha kwanza, Yesu anahukumiwa kufa. Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza.
Kwa kuwa umeikomboa ulimwengu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ndai munga membe wa nini ya? Munga membe we ya.
Lilikana madhina maina. Lilikana madhina ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Kwa sisi moko. Kwa sisi moko ma Yesu. Ekai kwesilanzi Yesu abawe theoni be muisyo. Tupitie tu kwa barabara. Rudi tu kwa barabara. Ona kaba ukaumia yatu kalika kiwuni kute witule kila kuba yethyo. Afadhali uvue viatu uingie kwa maji kuliko uvunjike mguu ukijaribu kupitia njia nyingine.
Tumekuwa tuki Anu meanangwa i ekanu mambo usonga nikana utambionesa ezi anu mabwa bwana nigwe nakiguni. Lilikana mathina ma Yesu. Lilikana mathina wewe. Lilikana mathina ma Yesu. Lilikana mathina wiwe tei mwingi. Kwa sisi moko.
Father Lin.
Kwa sisi moko ma Yesu.
Father Lin.
Lilikana mathina ma Yesu. Lilikana mathina.
Kituo cha pili. Yesu anapokea msalaba. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Wako mtakatifu.
Yesu anakubali kuelemewa na msalaba kwa ajili ya wokovu wa watu. Ndivyo anavyonifundisha moyo wa sadaka, moyo wa kujitolea na kujisahau kwa ajili ya wengine. E Yesu wangu mkarimu, mimi pia ninao msalaba wangu, jirani zangu, mwenzangu wa ndoa, watoto, wazazi wangu, kazi zangu, joto, baridi, njaa, kiu, vishawishi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha. Wajibu wangu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa. Hayo yote ni msalaba. Unipe ukarimu wako, e Yesu, niyapokee bila kunungunika na kuyabeba vyema.
Basi tuombe Mungu atupatie nguvu kila mmoja wetu tuweze kubeba msalaba, msalaba wa kutenda mema, msalaba wa kutenda shughuli zote za upendo wa Mungu. Kwa hivyo tuendelee kuomba tuweze kubeba msalaba, tuombee hata viongozi wetu wa nchi yetu ili waweze pia kubeba msalaba wa kuhudumia wana Kenya, na sisi kama wakanisa tuweze kuwa mbele tukiwaangazia. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele. Amina. Utuhurumie Bwana, utuhurumie. Roho za marehemu wote zipumzike kwa amani. Amina.
Lemea na mtu kiumbe chake kwa ukali, Ampiga bila huruma, ampiga bila huruma.
Ala Yesu wadhinagwa abale iye mundani, mundani wa Getsemani. Uziliko nei madhina ala Yesu wadhinagwa avoye iye mundani, mundani wa Getsemani. Fawayuti nimokiye matumitwe notumia moke kumukwata Yesu. Fawayuti nimokiye matumitwe notumia moke kumukwata Yesu. Mwiyai waitu utweke nundunima avumai. Mwiyai waitu utweke nunduni madhavu tu. Avoye ndosya muthenya Yesu akumana aumya veva nthi yonthe yathingi sake sya muthenya Yesu akumana aumya veva nthi yonthe yathingi. Wayuti nimokiye matumitwe natumia moke kumukwata Yesu. Wayuti nimokiye matumitwe notumia moke kumukwata Yesu. Mwiyai waitu nundu ni madhavu maitu. Mwiyai waitu utweke nundu ni madhavu maitu. Zakuithi
Asonge mbele kidogo. Songa mbele kidogo. Hapo sawa. Tuendelee na wimbo tukingoja wale kwa nyuma.
msalabani.
Kituo cha tatu. Yesu anaanguka mara ya kwanza. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu amedhoofika sana. Anaanguka chini kisha anasimama. Anaendelea na safari ya ukombozi.
E Yesu ulianguka chini ya msalaba kwa ajili ya udhaifu, ukasimama tena, usiniache katika tamaa nikianguka dhambini, bali nisimame mara moja nikufuate.
Tuombe msamaha wa dhambi zetu. Yesu alianguka kwa ajili ya kutukomboa. Sisi tunaanguka kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili ya dhambi zetu. Tuombe msamaha na tuombe Roho Mtakatifu atuangazie tuweze kujua njia ya kuamka, na ndiyo sakramenti ya kitubio na Ekaristia Takatifu. Tuombe wakati tumeanguka tuweze kuwa tunapata sakramenti ya kitubio mara kwa mara, ili tuweze kuendelea katika njia ya ukombozi, katika njia ya imani. Tuombee wale ambao wameanguka na wameshindwa kuamka. Basi tuombe Mungu atupatie wema wake na upendo wake, tuweze kutembea pamoja na wale ambao wameanguka tukiwasaidia, ili tuweze kuwa mahujaji wa tumaini kweli. Tuombe kwa dhambi zetu na dhambi na maovu yote yanafanywa katika nchi yetu, viongozi ambao wanaangusha nchi yetu. Tuombe Mwenyezi Mungu aguze roho zao, na sisi sote tukiwa Wakristo, Mungu atusamehe dhambi zetu tuweze kujitayarisha kufufuka na Kristo. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sisi na tukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu, ngazo na sasa na siku. Amen. Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu wote wapumzike kwa amani. Amina.
Niwe Maria.
Sauti imeenda. Weka tu internal. Tumia nini?
Weka tu internal.
Internal? Oh.
Twende.
Malilo.
Eh? Aye, wathi ndando mene. Moyo wa yune handu maine.
Jaribu kuiwasha tena tuone.
Ongola kidogo.
Hii kumbe ingeenda huko Kamulu.
Ngena tu kae huko, si ndio?
Ingeenda Kamulu, juu ya Kamulu kuja huko.
Zima complete.
Tuamini kithimo kii nitukwambia mboya ya Masivi ya Tiwa Ngai. Baada ya kituo hiki kinachofuata, tutaanza sala ya Rozari ya huruma ya Mungu.
Nilile mawai makwa Yesu mwiyai nenga uwekeo Davu syakwa ninelila niwandoni mbe waku Vitishe mwiyai asawa kwa museo ninacheva niwawo Yesu mwiyai nenga uwekeo ndikaae mana ravu syakwa ninelila niwandoni mbe waku.
Kituo cha 4.
Yesu anakutana na mama yake. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Msalaba wako mtakatifu. Wote wawili, mama na mwanawe, wanaumia sana moyoni kwa ajili ya dhambi zangu. E Yesu, mwana wa Maria, unitilie moyoni mwangu upendo na ibada kwa Bikira Maria. Unijalie na ulinzi wake nisitende dhambi tena.
Basi tuombe msamaha wa dhambi zetu na tuombee akina mama wote na akina baba wote, wazazi ambao wanateseka wakiona watoto wao wakiumia katika nchi yetu. Tuombee familia ambazo bado zinahuzunika juu ya watoto wao ambao waliuawa. Tuwaombee Mwenyezi Mungu aponye roho zao, na tuombee watoto wote ili hata vijana wetu pia waweze kufuata njia za ukombozi, waweze kuangaziwa na Roho Mtakatifu. Tuombe ili wazazi wote waheshimiwe, wazazi wote waweze pia kuwa mfano mwema wa kubeba msalaba kama Yesu, ili wazazi waweze kuwa matumaini kwa watoto wao kama Mama Maria ambaye huu mlima tutaita Mama Maria wa matumaini na neema. Kwa hivyo wazazi wote na sisi wote kama kanisa tuwe chombo cha kuleta matumaini na nguvu za Mungu ama neema za Mungu, ili sisi sote tuweze kufanikisha safari zetu hapa duniani. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uturehemu Bwana. Roho za marehemu wote wapumzike kwa amani. Amina.
Kwa ajili ya mateso.
Kwa jina la Baba, kwa jina la Baba. Ni kawaida.
Samahani. Kwa jina la Baba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, na Yesu mzao wa tumbo lako ambarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Na sadiki kwa Mungu mmoja Mwenyezi, na kwa Yesu Kristo mwanao wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa kwa Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akasulubiwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka hapo atakuja kuhukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Katoliki, ufufuko mtakatifu, maondoleo ya dhambi na ushirika wa watakatifu, uzima wa milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sote na milele. Tuwasifu siku zote. Yesu, Maria na Yosefu.
Baba wa milele, utolea mwili na damu Yesu Kristo Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso utuhurumie sisi, kwa ajili ya kuna father ako nayo ule wakati. Pole pole, hapo kuna matope, twende taratibu tu, tusiharakishe. Na small small steps ya Yesu.
Nzima kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Anze. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie dunia nzima,
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Baba wa milele, twakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dunia nzima, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Dunia nzima, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
nzima,
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
utuhurumie sisi nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Na ya nzima, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Baba wa milele, twakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dunia nzima.
Kituo cha tano. Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Na usifu ukarimu wa Simoni wa Kirene. E Bwana, unijalie ukarimu kama huo, nichukue ushujaa kama huo, nitie nami wito wa kukusaidia kuchukua msalaba wako. Nitoe saka na michango yote ya waenezaji wa dini. Nijitoe mimi mwenyewe katika kazi ya maendeleo ya dini. Wajalie vijana wengi wito wa upadri, waweze kuchukua msalaba pamoja nawe kwa ajili ya wokovu wa dunia. Waimarishe viongozi wa dini, ustawishe moyoni mwa waamini wote mwamuko wa utume.
Katika kituo hiki tumshukuru Mungu kwa Wakristo wote na mapadre na watawa wetu wote na kanisa zima kwa kukubali kusaidia Kristo kubeba msalaba wa kueneza Injili duniani kote. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Wakristo wote katika jimbo letu la wote kwa vile wanajitolea kwa mambo mengi ni kusaidia Yesu kubeba msalaba wa kuleta ukombozi duniani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuwaombee neema zaidi. Na tuombe Mwenyezi Mungu basi atujaze neema zaidi na atujaze moyo wa huruma, tuweze kusaidiana na wale ambao wanateseka, wale ambao wamelemewa katika maisha. Wengine ni wagonjwa katika familia zetu, wengine wako mahospitalini, na watu wote ambao wamelemewa kwa njia mbalimbali. Tuombe Mwenyezi Mungu hata katika kipindi hiki cha Kwaresma tuweze kutenda vitendo vya huruma zaidi na zaidi. Yesu anasema kwamba wakati tunasaidia hawa wamelemewa, ni yeye tunasaidia. Kwa hivyo Mungu abariki wote ambao wanasaidia wengine kubeba misalaba, na sisi tuweze kuwa na moyo huo huo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Tusaidie katika Tukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote. Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu wote wapumzike kwa amani. Amina.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi. Tusipite mbele ya nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, hurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi
Na dunia nzima, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Mateso makali ya taratibu, kuna matope hapo. Hurumie sisi na dunia nzima, kwa ajili makali ya Yesu, utuhurumie sisi.
kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Kwa ajili polepole tu, kuna matope. Utuhurumie sisi na dunia nzima, kwa ajili ya makali ya Yesu.
kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Hapo hapo hapo, tutulie. Nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, sisi na dunia nzima. Baba wa milele, twakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dunia nzima. Wale mnaofuata njia hiyo nyingine, tunao njia moja ya msalaba. Tafadhali tufuatane, tuandamane hapa.
Kituo cha sita. Veronica anapangusa uso wa Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato. Veronica anajua analopasa kutenda na analitenda bila kujali macho na maneno ya makundi ya watu waovu. Ee Yesu, uliyemtunza Veronica zawadi ya picha ya uso wako juu ya kitambaa, unijalie ushupavu na ujasiri wake wa kutenda mema, ili roho yangu ipambwe kwa chapa ya uungwana na utakatifu wako.
Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Wakristo wote, akina mama na akina baba na mapadre wetu, watawa na wote ambao wanaiga mfano wa Mtakatifu Veronica. Tuombe ili tuweze kuiga mfano wa Veronica katika shughuli zetu zote za Kikristo. Tuweze kusaidia mapadri wakifanya kazi yao. Tuweze kusaidia watawa, na sisi mapadri tuweze kusaidiana na Wakristo pia wakiendelea na maisha yao ya kifamilia. Tuombee nchi yetu ili Wakristo wote tuweze kuiga mfano wa Mama Veronica. Wanakenya waweze kusaidiana tukitembea pamoja kama watoto wa Mungu. Tuombee nchi nzima tuweze kupata upendo na amani. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote. Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu wote wapumzike kwa amani. Amina.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, Tuhurumie sisi na dunia nzima, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. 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 Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Slow down, slow down, slow down. Nzima
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
ya Yesu.
Mtakatifu mwangu, Mungu mwenye enzi, mtakatifu asiyeweza kufa, utu sisi na dunia nzima. Mtakatifu Mungu, Mungu mwenye enzi, mtakatifu asiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mtakatifu Mungu, Mungu mwenye enzi, mtakatifu asiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Kituo cha 8, akina mama wanamlilia Yesu.
Saba.
Kituo cha 7, samahani, Yesu anaanguka mara ya pili. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Umekomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. E Yesu, uliyelegea mno kwa mateso makali, unapoanguka mara ya pili kwa ajili ya udhaifu wa mwili, Wanionya kwamba hata mimi naweza kurudi dhambini kwa udhaifu wa moyo. Nipe basi neema ya kuepuka nafasi za dhambi na visa vyenye kunikwaza na kunirudisha dhambini.
Yesu alituachia sakramenti ya kitubio ili wakati wowote tukianguka, hata kama ni mara ngapi, tunapata njia ya kurudi kwa Mungu. Na kwa hivyo tuombe ili kila wakati mwingine tunaona ya kwamba dhambi fulani unaendelea kuiungama mara kwa mara, tuombe usikate tamaa. Bado kuna matumaini kwa Mungu. Lakini tuwe tunafanya bidii kuondokea mambo yote ambayo yanatuangusha katika dhambi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa. Tukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa. Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu wote wapumzike kwa amani. Amina.
Lilikana madhina ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Wewe te kwa sisi ya mutwe wa Yesu. Kwa sisi ya mutwe wa Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Kwa sisi ya moko ma Yesu. Msipite hapo mbele. Kwa sisi ya moko ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Kwa sisi ya mauma Yesu. Kwa sisi ya mauma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Kwa sisi ya mbaune kwa Yesu. Kwa sisi ya mbaune hetumo ya moto. Kwa sisi ya mbaune kwa Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Kwa sisi ya mauma Yesu.
Kwa sisi amani kwa Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Wewe tei mwinge.
Kituo cha 8, akina mama wanamlilia Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Asanteni sana akina mama kwa moyo wenu wa huruma. Ee Yesu uliyetulizwa na wanawake, unipe moyo wa kuwaheshimu akina mama wote. Uwaite na wasichana wengi waingie utawa, ili watulize moyo wako mtakatifu kwa sala na sadaka zao.
Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji cha akina mama wote. Akina mama wote, wazazi. Akina mama wote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambazo mnafanya kukulilia watoto wenu, kulilia hata kanisa, kulilia hata mapadre. Tuombe Mwenyezi Mungu awajaze neema zaidi ili msichoke kuwalilia na kufanya kazi zenu. Tuombe akina mama pia wapende kupata watoto wengi, si ndio? Bila watoto watalilia nani? Kwa sababu watoto ni baraka. Kwa hivyo akina mama mpate watoto, muwalilie, na baadaye watakuwa baraka kama vile Yesu sasa ni baraka kwa Mama Maria na sisi sote. Kwa hivyo utachoka, utalia ukiwa mama, of course mnasaidiana na baba, lakini mama hasa ndiye anafanya kazi ile ngumu zaidi. Mtalia, mtalia, lakini usichoke. Hata ukilia utaona baraka baadaye. Akina mama wote tunawashukuru na tunaomba Mwenyezi Mungu awabariki zaidi na aweke miaka mingi ya kusaidia kanisa kueneza Injili. Salamu Maria, cha neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote. Bwana utuhurumie. Roho za marehemu wote wapumzike kwa amani. Amina.
Wa Israeli, silie kwa sababu hiyo, walilie hao upangani juu yao, upanga pangani juu yao. Umekosa nini we Yesu, kushitakiwa bure kwa Pilato, wenye kustahili hukumu, si wewe, si wewe. Ole msalaba huo mzito, apa za mwanampe wa Mungu, mwili ya mateso, alipa madhambi yetu, alipa. Ona Muumba mbingu na nchi, yu chini mzigo wamlemea, na mtu mbeke kwa ukali ampiga.
Ampiga
Uko njiani wa Maria.
uko njiani we Maria, naje ya mwanao ni damu tupu na vidonda, machozi, machozi kwa Simoni heri ya kweli. Mimi
Pia Yesu nisaidie kuchukua
Kuchukua mzigo wa ukombozi,
wa kombozi, teswa,
kuteswa pamoja nawe,
kuteswa,
kuteswa pamoja nawe.
uso wa Yesu malaika Bethlehem,
walikuwa budu bahati yake
Veronika, kupanguza
Kupanguza, kupanguza uso,
Mfalme wa mbingu, kupanguza
kupanguza, kupanguza mfalme wa mbingu.
wakimvuta huku na huku, wauaji wanamchokesha
Wauaji bure chini wamtupa
chini tu,
bado kwa nguvu.
aibu
aibu yao milele,
yao milele, aibu
aibu yao milele.
yao milele.
Kituo cha 9. Yesu anaanguka mara ya tatu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. E Yesu unayezidi kudhoofika kwa mateso, unaanguka mara ya tatu, upate kunistahilia neema ya kutiisha mwili wangu na kuusulibisha licha ya kuepuka nafasi za dhambi. Mara nyingi mno ninajibovusha kwa kupenda mno starehe, anasa na tafrija. E Yesu mwema, nisaidie kuufuata mfano wa Mtakatifu Paulo, niutese mwili wangu na kuutumikisha, ili nipate siku moja tuzo mbinguni.
Basi tuombe mama wa matumaini na neema, atuombee ili tuweze kupata neema zaidi, kwa sababu kuanguka mara ya tatu kwa Yesu kutatukumbusha kwamba bila neema tutaendelea kuanguka mara nyingi sana. Na kwa hivyo tuombe, na wakati tumeanguka kama vile tumesema, tusikate tamaa, lakini tujue ya kwamba dhambi ambazo tunatenda zinatuangusha na wakati mwingi zinatuletea hata maradhi. Watu wengi sana siku hizi, sisi sote, maradhi ambazo tunaugua zinahusu dhambi zetu. Kwa hivyo juu ya kwamba kuna uhusiano kati ya dhambi na dhambi na magonjwa. Kwa sababu kama unafanya madhambi, unaanguka chini, unaendelea kudhoofika na utaendelea kuwa na udhaifu zaidi na zaidi. Kwa hivyo tuombe mama wa Mungu atuombee. Tusikate tamaa, tuwe na matumaini kila wakati, lakini atuombee tupate neema, tuweze kusimama imara katika imani na kutenda mema kila wakati. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana Kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sana sasa na siku zote. Na Bwana utuhurumie. Roho za marehemu wote wapumzike kwa amani. Amina.
Ya tatu, waanguka chini ya msalaba, katika dhambi za ulegevu, nijue kutubu hima, nijue kutubu hima.
Wokovu siachi kumwimbia,
Ndiwe tendapo so kwake na kulinipa wokovu, siachi kumwimbia yote nendapo, aliyeni mateso damu mtini, Bwana wangu okoa, aliyevumilia, aliyemwaga damu, ndiye Bwana wangu. Kana madhi lilikana madhina wiwete, lilikana madhina ma Yesu, kwa sisi mutwe wa Yesu, kwa sisi mutwe wa Yesu, lilikana madhina ma Yesu, lilikana madhina ma Yesu, kwa sisi moko ma Yesu, kwa sisi moko ma Yesu, lilikana madhina ma Yesu, lilikana madhina ma Yesu. Mje malaika wa mbingu, funikeni mwili we kwa huruma, vidonda vyake na utupu, askari wamemua, askari
Askari wamemvua. Kituo cha 10. Yesu anavuliwa nguo. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
kwa kuwa umewakomboa watu na msalaba wako
Takatifu. Askari wanamvua kwa nguvu nguo yake iliyogandamana na madonda yake. Wanayaamsha mara moja mateso yote yaliyoteswa tangu mwanzo. E Yesu, unayavumilia mateso makali haya, upate kunifundisha kuuvua kwa nguvu moyoni mwangu urafiki mbaya au kitu kingine chochote kile kinachoharibu urafiki wa Mungu, hata ikinipasa kutoa sadaka kubwa.
Basi tuombe msamaha kwa nyakati zile tunavua watu nguo kwa pengine masengenyo. Yesu aliona aibu sana kwa kuvuliwa nguo zake, na kwa hivyo ni hivyo hivyo tu wanadamu wenzetu, wanaweza kuwa ni mabibi wetu ama mapadri wenzetu, watawa wenzetu, mabwana na watoto, hata vijana wanaona aibu tukiwasengenya, tukiongea mabaya juu yao. Kwa hivyo tuombe msamaha sana sana, na tuombe wale wote ambao wanachukiana. Tuombe Mwenyezi Mungu aturudishe kwa njia zake, tuweze kuwa na upendo, na Mwenyezi Mungu atuondolee aibu, guilt, atuondolee aibu ambayo wakati mwingine inatufanya tusikaribie Mungu, tusikaribie hata kupokea Ekaristi Takatifu. Atuondolee aibu ya aina yoyote, hata kama watu walikusema, watu wanakusema, wewe mbele ya Mungu unajua kwamba pengine huna hatia. Kwa hivyo Mungu atuondolee aibu, na tuombee watu wote, hata viongozi, hata tuombee maaskari, hata wanaendelea kuwavua watu nguo zao katika nchi yetu. Lakini kuna wengine wanafanya mazuri hata kama ni wachache. Tuwaombee wote ili sisi wote tuweze just to respect our human dignity. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuopoe maovuni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na utuhurumie Bwana. Roho za marehemu waamini wote zipumzike kwa amani. Amina.
Mutumia Simoni niweye Maria ngoya kwekewa wo wakavyu Malia niwonie kingi Bwana Malia niwe wiye kingi nundu wa mathina ma mwanae.
Maria nyinyone wewichiva kinginondo madhina mamwanai. Maria nyinyone wewichiva kinginondo wa madhina mamwanai.
Tulilikane mathina ala Yesu wathiniwe avoye iye mundani mundani wa Getsemani. Tulilikane mathina Ala Yesu wathiniwe avoye iye mundani mundani Gethisemani Fauayuti kiye matumitwe natumia moke kumukwata Yesu Fauayuti matumitwe natumia moke kumukwata Yesu.
Lilikana madhina, kana madhina.
Na lilikana madhina wiwete imwi. Lilikana madhina ma Yesu. Lilikana madhina wiwete imwi. Kwa sisi mutwe waingovya ya miwa. Kwa sisi mutwe wa Yesu.
Kwa sisi amu twe, kwa sisi amu twe, wingovya ya miwa. Lilikana madhe, lilikana madhina ma Yesu. Kwa sisi moko ma Yesu. Kwa sisi moko ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu.
Aya, slow down, slow down. Sasa tutulie hapo.
Lilikana madhina ma Yesu.
Inama Yesu inalilikana madhina wewe tei. Aya, tukwatiwenda sibi sala ya Rosari omeko mama dhina. Nani atatuongoza? Jongea mbele. Acha kwanza ngari songe. Aya, wanaume songa mbele. Wengine mtulie.
CMA kidogo tusaidiane hii gari.
Msisonge, simameni.
CMA ishikwe, ishikwe. Hata bishop ameshika. Yende, yende, yende. Wanaume washindi, twende. Aye. Haleluya. Haya, hapo itaenda, hapo itaenda.
Lilikana madhina ma Yesu.
Lilikana madhe, lilikana madhina, wewe tei mwingi.
Tulieni tu hapo, tulieni tu hapo. Hapo tu, hapo tu, hapo tu. Ongamela hiyo bau. Lilikana madhina ma Yesu.
Lilikana madhina ma Yesu.
Lilikana madhina wewe te mwingi.
Kwa sisi moko ma Yesu. Kwa sisi moko ma Yesu.
Kituo cha 11. Yesu anasulubishwa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
E Yesu uliyepigiliwa misumari msalabani, na kutolea akili na utashi wangu, vifungwe pamoja na miguu yako, nipate kuwaza, Kusema na kutenda siku zote yale yanayolingana na utukufu wa msalaba wako mtakatifu. E Yesu, mimi ni mfungwa wako. Nisaidie kuimarisha kifungo hicho kwa sala, sakramenti na fadhila za Kikristo.
Basi tuombe huruma kwa ajili ya dhambi zetu na kwa ajili ya dhambi duniani. Hizo dhambi zetu zilimfanya Yesu asulubiwe msalabani. Kwa hivyo tuombe ili kwa ukombozi, kwa tuweze kupata ukombozi na tuweze kwa kweli that we may die to our sins. Let us pray for conversion in the world and peace in the world. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini tuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Tukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu waamini wote wapumzike kwa amani. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
Msikaribie gari sana hapo kwa mteremko, tafadhali keep distance.
Salamu Maria,
Kidogo.
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Kidogo kidogo.
Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, kwa Yesu mwana wa pekee
Kidogo.
akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu kafufuka katika wafu, mbinguni, amekaa kuume Mungu Baba Mwenyezi.
Kidogo. Kati yenu hapa.
Huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Sadiki kwa Roho Mtakatifu, Misa Takatifu Katoliki, kwa Roho Mtakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele.
Msiende mbele ya msalaba. Usiende mbele ya msalaba.
Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, of our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso ya Yesu,
Sister, Rosari, eh? Rosari yenyewe.
kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Kituo kwanza.
kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Kituo, kituo. Samahani kidogo, kituo.
Kituo cha 12, Yesu anakufa msalabani. E Yesu, tunakuabudu na tunakushukuru. E Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, unijalie niichukie dhambi, nisiishi kamwe katika dhambi. Nifahamu kwamba nilipobatizwa kwa jina lako, nilibatizwa katika mauti yako, ili utu wangu wa kale usulubiwe nawe, mwili wa dhambi uangamizwe, nisitumikie dhambi tena.
Basi tuombe ili tuweze kushiriki katika mateso, kusulubiwa na ufufuko wa Yesu Kristo, the Paschal Mystery. Tuombe ili tuweze sisi wote tuweze kuvuna mengi kutokana na kusulubiwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Tuombe ukombozi wa dunia na tuombe ili sisi sote, because of the Paschal Mystery, tutaweza sote kufika mbinguni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu barikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu waamini wote wapumzike kwa amani.
Rosari, nani alikuwa anatuongoza? Sio Divine Mercy. Rosari Takatifu. Sister, utatuongoza.
Takatifu kwa machungu.
Mateso.
Asa waitula wetu ne sitwa yaku shumbe wakuuke kwenda kwa kwikwa bande taitune
Utunenge umunthi mukate witu wa mithenya yonthe, na utuekee mavityo maitu tondu tumaekea ala matuvitiasya.
iko ya mathina ya mundani wa Gethsemane. Asa waitune sitwa yaku ithiwe usumbe waku kwenda kwa kwikwa bande taitune.
Utunenge umunthi mukate witu wa tuekee maitu tumaekea ala matuvitiasya. Tuvonosye utumie uthuku.
Ngethi Maria use gracia mweye na kuwe mwathime kwi akaonde na Yesu wa byaku ni mwathime. Ngethi Maria use gracia mweye na kuwe mwathime kwi akaonde na Yesu ni mwathime.
Kituo cha 13, Yesu anashushwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu, Tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu uliyeshushwa msalabani baada ya kufa. Unijalie nidumu katika maisha ya kujitoa sadaka mpaka siku ya kufa kwangu. Nielewe na nikubali kwamba baada tu ya kufa ndio mwisho wa vita na mashindano ya Kikristo.
Kilicho na mwanzo kila wakati kina mwisho wake. Kwa hivyo wakati tumesulubiwa, wakati tuko na tunapitia katika mazito, tujue kwamba kwa neema ya Mungu yatafika mwisho. Kwa hivyo tusikate tamaa kwa jambo lolote. Hata Yesu hakukaa msalabani siku nyingi, alikaa tu kwa muda, na kwa hivyo hata shida zetu zinapita. There is no problem that is permanent. Ni kupita, zinapita. Kwa hivyo tuwe na matumaini kila wakati na tuombe neema, na tuombe hata sisi mateso yetu yaweze kulingana na mateso ya Yesu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie. Roho za marehemu waamini wote wapumzike kwa amani. Amina.
Lilikana madhina ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Sisya mutwe kwa sisya mutwe wa Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Kwa sisya moko ma Yesu. Kwa sisya moko ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Na madhina wewe tei mwingi.
Kituo cha 14, Yesu azikwa kaburini. Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu, ulizikwa kaburini, ukafufuka siku ya tatu. Mimi pia nilizikwa pamoja nawe kwa njia ya ubatizo katika mauti yako. Kwa vile wewe ulifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, utujalie nasi tufufuke, yani tushike mwenendo mpya, mwenendo wa uzima wa neema. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, Samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, maovuni. Amina.
And for the intentions of the Holy Father, Pope Leo the 14th, and all the bishops in the world. Baba Salamu Maria, neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, amebarikiwa. sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Na kwa jibu letu la wote, mahitaji yetu na mipango yetu yote mikononi mwa Mungu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Sasa tutapata baraka. Bishop Paul atatupatia baraka akitumia msalaba.
Tunaomba nafasi hapa. Tunaomba nafasi hapa, tunaelekea kwenye kile kituo. Tupeane nafasi kidogo. Vuta gari chini. Lilikana madhina ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu. Kwa sisi ambao ni kwa Yesu. Itumo ya motoni. Lilikana madhina ma Yesu. Lilikana madhina ma Yesu.
Kituo cha 15, Yesu amefufuka. Ee Yesu, kuabudu na tunakushukuru
kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Habari njema aliyotuletea Yesu ni kwamba baada ya kila Ijumaa Kuu huja sikukuu ya Pasaka, kwamba punje ya ngano isipoanguka ikafa hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Tunakushukuru wewe Yesu kwa mateso yako, lakini tunakushukuru hasa kwa ufufuko wako, kwa kuwa huo ndio unaotupa hakika na matumaini ya kuwa hatukuzaliwa kwa ajili ya mateso na maumivu, bali kwa ajili ya heri ya milele. Baba yetu uliye mbinguni, tukuzwe, utakalo lifanyike duniani Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
kama mbinguni. utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe nasi waliotukosea, usitie katika kishawishi, walakini tuokoe maovuni.
Salamu Maria, umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina. Watumishi wake Bwana wangapi waliopo
Yesu kwake Bwana.
Kuteswa kwake Bwana kulinipa wokovu. Si